Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayikum bitahiyatin mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama leo, ama siku ya leo, ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa hii Adil TV, kwamba kipindi kilichopita tulizungumzia mtu anafanyiwa sihiri ya miguu inakuwa inachoma kama sindano, mara nyingine nakuta miguu inawaka moto. Je, hili linatokana na nini? Tukaeleza namna masahiri wanavyofanya, na isitoshe mtu anakwenda hospitali akipima ugonjwa hauonekani, miguu inachoma, miguu inawaka moto. Tukaeleza kwa muktasari, tulieleza vitu vitano, lakini tukazungumzia tu swala la miguu. Leo nitazungumza mambo kama mawili. Kuna moja litaongezeka katika yale majambo matano, yalibakia manne, lakini leo tutaongezea na moja ambalo ni muhimu sana na watu linawasumbua sana. Hawa mabwana ndugu zanguni washirikina huwa hawalali. Mimi na wewe huwa tunalala ikifika usiku, lakini wallahi washirikina hawalali na hawachoki. Kwa nini tunasema hawalali wachoki? Na faida gani wanapata wao wanapokufanyia we uadui? Wallahi faida wanayopata wao ni kupandishwa cheo huko giningi, huko uchawini, anapandishwa cheo, atakuwa ana sauti kule kwenye ushirikina na uchawi wao. Na furaha yao anapofanya ukatili kwako, yeye anapokufanyia wewe uadui na akafanikiwa, basi ule ukatili wake unaongezeka maradufu. Subhanal Malikil Quddus. Hivi hawa viumbe mpaka unajiuliza ni viumbe sampuli gani shekhe? Amzaa mwenyewe mwanawe, anamlea mwenyewe, kapata naye shida miezi 9, mara nyingine kamsomesha mpaka nafikia hatua anaajiliwa, tegemezi kwenye familia, huyo huyo anaweza kumtia uandawazimu. Subhanallah, akamtia uchizi huyo huyo, akawa hana mbele hana nyuma, yupo tu mtu mtu. Kwa kweli masahiri si watu wazuri, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema yeye mshirikina hamsamei katuni, kwa sababu uadui wanaofanya ni mbaya mno, ambao hata wakipelekwa siku ya kiyama mbele ya Allah wakiambiwa mlipeni, hawezi kulipa kwa sababu umemharibia mtu. Unaweza kukuta mtu ana nyumba akauza nyumba, kuta mtu ana gari, magari, ana biashara mbalimbali, ikasambaratishwa juu chini chini juu, alafu wao wanakaa pembeni pale wanacheka. Ndugu yangu mtazamaji, haya majambo si majambo ya kuchukulia tu kila wakala, ni mambo mazito mno. Sasa masahiri hawa hawachoki, hawalali. Mimi nawe tunalala, na sisi tufanyeje ili tujiokoe na hili janga? Ndugu yangu, tuamkeni usiku tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi ninayekukumbusha hapa na mimi mwenyewe tusimame kwa pamoja tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, sisi kuna dua mbalimbali huwa tunazisomaga. Kuna dua mbalimbali huwa tunazifanyeje? Huwa tunazisoma zile dua tunazisoma katika mitandao mbalimbali, lengo na makusudio. Na insha Allah taala tumeanza mwendelezo wa vipindi vyetu hivi. Huko mbele tutakuja kuzisoma dua ambazo ziweke ndani mwako. Tutakuja kuzisoma sura kwa wale wasioweza kusoma Qur'ani. Sikilizeni hizi sura, chukua hizi flash, inyonye katika YouTube, itoe, iweke katika redio yako, usisikilizishe miziki. Alghinau mazamiru shaitani, Mtume sallam anasema ghina hizi ni katika makelele ya shaitani. Unapoyafungulia mamiziki ndani, ndivyo unavyowakaribisha maibilisi na mashaitani waje ndani mwako. Huwezi kusoma qul huwallahu, unajipangusa hivi kama alivyotuelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu hapo hapo tena unafungulia mziki, ndo unakusindikiza huku umelala. Subhanallah, lazima wachawi waje wakushughulikie shekhe, sio maskhara. Hasa kutokana na hilo, ndugu yangu mtazamaji, tubadilike kidogo ule mfumo ule wa mazoea, turudini kwa Allah, turudini kwenye Qur'ani, turudini kwenye suna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama tunaendelea katika sehemu ya pili katika vile vipindi vyetu vitano. Mtu anafanyiwa uchawi, tulieleza wapapai namna linavyofanywa na linafukiwa kaburini ili na linachomekwa sindano zile 7, alafu wewe ili uanze kusikia maumivu ya kuchoma choma.
Sasa sehemu ya pili ambayo nimesema leo tutaongezea kidogo, kwanza tutazungumza sehemu ya pili na tutaongezea na hilo moja ambalo nililokuja nalo. Sehemu ya pili linalowapata, mfano mtu anajisikia hali ya kizunguzungu au kichwa kuuma. Huu ni uchawi ule ule ambao wa kutengenezewa katika papaye na sanda, unachukuliwa na kufungiwa kaburini. Pia husababisha kichwa kuuma muda wote, kichwa ambacho hakisikii dawa, hakisikii kidonge, hakisikii chochote. Ukienda hospitali unaweza kuambia bana kunywa maji mengi, lakini wapi? Sasa kule mara mbili wanafanya, aidha wanaweka sihiri, wanakutengenezea sihiri design kama hiyo, na hiyo sihiri ili ikufikie sasa, huwa anatumwa jini special. Huyu jini ndio anayekuja kukuingia katika mwili wako na ndio anayekuja kusababisha haya maumivu katika mwili. Yani uchawi unakwepo mwilini na huyu shetani wa kijini pia anakwepo ndani ya ule mwili wako. Shetani huyu husababisha mara nyingine mpaka kwa upande wa wanaume. Unaweza ukafika mbele ya mkeo, wallahi mkeo wampenda, anakupenda, mmetoka mbali, mengine mmezaa na watoto, ghafla tu ukakuta unafika kwenye lile tukio, yule mheshimiwa hafanyi kazi, subhanallah. Alafu wao kule wakikaa wanapiga, wanasema tushamuweza tayari yule, tumemaliza. Si yule pale anakaa na mkewe kama dadake tu, amekaa hivi hafanyi chochote. Mara nyingine ndoa zinakufa, mwanamke anakimbia, subhanallah. Maana mtu anavumilia, mara nyingine labda mume atapata nguvu hapa, atapata nguvu hapa, atapata nguvu, anaweza kuvumilia mwaka mzima. Mara nyingine miaka ikakatika mpaka mke anaomba talaka, huku chozi la mtoka. Mume anampenda, lakini alichokifata pale hakitimii. Na ukweli wa mambo ndio hivyo ilivyo, kwa sababu yule hajaolewa pale kuja kula, kufua kama kwao alikuwa anakula, kama kufua alikuwa anafua, kama kuvaa alikuwa anavaa, kama kutembea alikuwa anatembea. Vyote unavyovijua wewe unavyovya pale nyumbani alikuwa akivipata, ila kuna kitu kimoja tu ambacho babake hawezi kumpa, mamake hawezi kumpa, dadake hawezi kumpa. Hicho lazima kipatikane taratibu maalum aliyoiandaa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni ndoa. Sasa wachawi na washirikina na mahasidi na wanga wanafanya huo mchezo, wanakwenda wanamtuma huyu shetani na hii sihiri, unawekewa ile sehemu za siri, huwezi kufanya chochote. Kwanza hisia inaondoka, pili nguvu zile wanaziua. Wewe utahangaika kutafuta mizizi ya dawa na nini na nini, kumbe ni sihiri maalumu imefanywa. Sasa hii mara nyingine huwa inafanywa pia kwa mwanamke. Hii anawekewa sehemu za siri asihisi testa yoyote ya jambo la tendo la ndoa. Huu ni uchawi wanaofanya masahir. Mwenyezi Mungu atuhifadhi nao. Sasa wakishakufunga kule kwa nia ile ile walioifanya ya mafundo saba, hapa inatakikana ifanyike dua kweli kweli, dua ya kuchoka, inaitwa dua ya kuchoka, dua ya kumlilia Mwenyezi Mungu kweli kweli, visomo vifanyike kweli kweli. Kutokana na hilo, walillahi alhamdu, sisi tukaandaa kuna dawa moja inaitwa Quwwatur Rajul, inaitwa Quwwatur Rajul. Walillahi alhamdu, ile dawa imefanywa kisomo maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia matumizi yake inatumika na maji ya dua ambayo yaliyosomewa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yale maneno yamesomewa kwenye maji, yale maji ndiyo yanatumika kwenye ile dawa, anakunywa mtu na anaoga aliyopatwa na hili tatizo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii hali itamuondoka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na atatumia kwa muda wiki moja kama na siku mbili. Lakini isitoshe pia huyu msibiwa aliyosibiwa na hili jambo pia afanyiwe ile ruqya sharia, asomewe maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ziko sura special, hizo ni sura kwa ajili ya kuvunja sihiri, ngome zile za kisihiri. Hata kama iko mwilini sihiri ya namna gani, mtu akisomewa hizo sura kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu mtu ile hali inamuondoka na anarudi kwenye hali yake. Mimi nasema kwa idhini ya Allah hakuna kuvunjika ndoa kwa jambo hili. Tutamlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Itafute hii quwwatur rajul kwa idhini ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Tupigie kwa namba hizo ambazo zinazopita hapo, fuatilia Adil TV, humu utapata suluhisho ya hilo jambo. Hatufanyi kimatangazo Waislamu na hata msiokuwa Waislamu, sisi tumefanya kwa ajili ya kuwasaidia waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tukasema mtu msibiwa wa jambo hili, basi jambo la kwanza atatakikana asomewe maneno ya Allah, hasa ni ruqya sharia, ruqya ambayo haina shirki ndani yake. Pili, atapewa hii quwwatur rajul kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu mtu atarudi kwenye hali yake ile ile. Na hii sihiri huwa wanaifanya pia kwa akina mama au kwa wanawake au kwa wasichana.
Yani msichana wanakuja wachumba, yeye haolewi, yani hataki kabisa, yani anasema mimi huyo simtaki, ataletewa huyu simtaki, ataletewa. Na kiufupi anakuwa hata ile testa nyie ya mume anakopo hana huyo mtu. Testa ile ya kumtamani kwamba mimi nitamani kama wanawake wengine, anatamani mwanamume, anakuwa hana kabisa. Sasa unamsaidia vipi huyu mtu? Kwanza asomewe maneno ya Allah, afunguliwe vile vifungo vya kisihiri alivyowekwa, kisha apewe hizi dawa ambazo tunazozizungumzia. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atamstiri na atamtoa katika hii hali. Lakini kikubwa zaidi, kalamullah, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo yatakayofanya kazi kweli kweli. Ili ni katika jambo ambalo nilipya nimekuja nalo. Katika sehemu ya pili tulisema mtu uchawi wa kufanyiwa wa papai ambao wanaofanya masahir wanakwenda kufukia kutokana na maradhi yale matano tuliyoyaeleza. Watu wanaumwa, wachawi wanafanya kuchukua sindano kuzichoma katika papai, sindano saba na mafundo yale saba wanatumbukiza mle ndani, kisha wanaenda wanafukia, wanachukua kitambaa kile sanda ile wanafunga kama mfano wa maiti, alafu wanafukua kaburi wanafukia kwa ajili ya kukuumiza wewe haya maradhi ndio. Na haya ni machache tu kimuktasari niliyoeleza matano, lakini yako majambo mengi unatumika uchawi huu kwa ajili ya kumfunga huyu mwanadamu. Sehemu ya pili, mtu kuhisi kizunguzungu, anahisi kizunguzungu. Basi ukiona kizunguzungu ambacho hakisikii dawa, hakisikii chochote, basi jua kwamba washakufanyia sihiri ya design kama hii. Jitahidi kusomewa maneno ya Allah na tafuta watu sahihi. So kila mmoja wampelekea. Kuna watu wengine ukifika atakwambia lete kuku mwekundu, lete kuku mweupe, lete sijui nazi, lete sijui kadha, kavunjie njia ya panda, sijui chukua tikiti ili kalivunjie njia ya panda, sijui. Haya majambo ndugu yangu, hii sio ruqya sharia. Na hivi sivyo alivyotueleza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Mtume ametueleza utaratibu maalum, ametuachia Qur'ani, Qur'ani yenyewe inatosha. Ametuachia dua, ziko dua za waja wema ambazo walizozitumia wakafanikiwa. Tutumie hizo, tusitumie mazingira ambayo ya kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Unachukua chakula, unaona unavunjia njia ya panda, afu watu wanapita wanakanyaga, matokeo yake ni nini? Wamchukua kuku unamchinja kwa sababu shetani amesema mimi nataka kuku mwekundu, unamchinja huyu, siku ya kiyama utakwenda kulipa roho yake. Unamchukua mbuzi unamchinja, unamchukua mbuzi unampiga mpaka unamuua hadi wewe upate kupona. Si utaratibu tuliofundishwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji, bado nakushauri kwa mapenzi na kwa furaha, fuatilia Adil TV. Ni vipindi ambavyo tumevianza kwa lengo la kuwazindua watu wasiende kwenye ushirikina na kueleza sababu mtu mwingine anaweza akawa anaumwa lakini asijijue anachoumwa ni nini. Sasa kutokana na hilo, fuatilia hii chaneli yetu na ufuatilie hivi vipindi, na kama una majambo kuna namba zitapita humo. Walillahi alhamdu, tutakuwa tunafahamishana taratibu, tunapeana mawazo pia, tutawaletea mau shifa, maji ambayo yamesomewa maji ambayo yamesomewa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, hayo mtayatumia. Mafuta ambayo pia yamesomewa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanaitwa mafuta ya Hizbul Bahari, mweza mkayatumia kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya tuliyoyaeleza kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, pia Mwenyezi Mungu atawafungua katika hii hali na atawarudishia. Yako mambo ya riziki, yako mambo sijui ya uchumi na nini, tutaeleza kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na tutafika mwisho safari yetu. Lakini kamwe, la mwisho la kukuhusia, kamwe usikubali kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa maradhi, kwa uchumi, kwa mali, kwa mke, kwa lolote. Bora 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 ufe na maradhi yako, ufe na umaskini wako, ufe na hali yako ngumu, kama usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu kisha sema hamsamehi mshirikina, la yaghfiru an yushraka bihi, kasema neno la la, na inna wa'da Allah, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli. Inna wa'da Allahi haqqun, ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli. Mungu hana ahadi za uongo uongo na za ubabaishaji. Akisema amsamehe mshirikina, ujue ni kweli, usifanye mzaha. Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi na shirki na atujalie miongoni watu wa tauhidi, na turudi katika sunna za Bwana Mtume sallama, na tufuatilie Qur'ani kwa kujitibia kwa majambo yote. Allah atatusimamia. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa vipindi vyetu, ni mimi ndugu yenu Maalim Shabani kutokea hapa Adil TV. Kwa yule mwenye kutaka kupiga, wale wageni wanao kwanza ndo kwanza wanaingia kwenye chaneli hii, ni 0625575272. Hii ni namba ambayo unaweza kutupigia hata kwa WhatsApp. Nyingine ni 0755782478. Hii pia unaweza ukatupigia kwa WhatsApp hata kwa kawaida pia. Utapata Pata maelekezo zaidi kama una jambo lolote la kutuuliza au una fikira yoyote ya kutaka pia kutushauri, yawezekana ushauri wako pia au kuna jambo la kuongezea ukatuambia. Tunahitaji pia ushauri wako, kwa sababu hii ni dini ya Allah, haina mwenyewe, kila mmoja anahitaji kutia msaada wake, alimradi tuondoke mbele ya Allah hatujamshirikisha Allah kwa maradhi, kwa uchumi, kwa chochote kile. Ndugu yangu, usiache kufuatilia chaneli yetu hii. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.